Kuimba huko anaimba vizuri, sio bure. Freemason kajaribu na wewe. Wewe hayo mahirizi uliovalishwa ndio nini? Au huyu anafanya biashara mwenzie anaendelea. Kazi walioshindwa. Rose Muhando alisema jua likisogea na wanasogea. Yaani kupiga maneno, fanya kazi ambazo Mungu amekubarikia, na kwa kuwa wewe unao urithi wa Mungu utapata tu. Haleluya. Hii mambo wewe wanachukua hela, wanachukua hela. Nani unasemaga wanachukua hela? Njoo pite hapa mbele. Tukuungamishe leo sala ya toba na tukuombee na usirudie tena. Bora wachukue mara moja uanze kujiuliza, hivi nimekosa nini mbele za Mungu? Mungu, nimekosa nini mbele zako mpaka wamechukua hela? Mungu akwambie ukutoa fungu la kumi, useme kweli. Mungu anasema, si ndio? Akikwambia kwa nini wachawi wamedhuru mali zako, akikwambia ukirudi unarudi na hasira za Mungu. Haleluya. Waliookoka huwa wanakuwa na hasira za rohoni, lakini leo wamechukua, leo wamechukua, kesho wamechukua, kesho kutwa wamechukua. Kila siku wewe ni Mkristo. Wakristo walalamishi ndio wale shetani kila siku amewaonea, amewatesa kila mara, na wakisikia tu neno toka shetani, wao wanatamani angesema toka kweli kweli, kwa sababu amewatesa halisia. Lakini maisha ya kumfuata Yesu wanapiga chenga, maisha ya kurithi baraka za Mungu wanapiga chenga. Haleluya! Hii urithi mwingine wote unaharibika, lakini huo urithi ambao tunapewa baada ya kuokoka hauharibiki. Ni urithi wa milele, urithi wa uzima wa milele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Uzima wetu haukomi, sio wa muda, na ni imani pekee ya mtu aliyeokoka kwamba baada ya kufa ataishi tena. Dini zingine hawana uhakika wa maisha yao, kwa sababu kifa ameishi, amekwenda. Lakini tunaomwamini Yesu Kristo tunao urithi wa uzima wa milele, kwa sababu Kristo alikufa na akafufuka, na wote wanaomwamini wakifa watafufuka kwa ajili ya uzima wa milele. Amen. Wanadamu wote makaburi yao yapo, lakini kaburi la Yesu mshindi, Bwana wa uzima, alipokufa alifufuka kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini jambo la tatu, ulipewa mwanzo mpya. Korintho wa pili 5:17 mpaka 18.
Kuwa kiumbe kipya
Amekuwa kiumbe kipya.
kipya.
Haleluya.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Okay, piga break kidogo hapo. Mtu aliye ndani ya Kristo mara baada ya kuokoka amekuwa kiumbe kipya. Ya kale tazama yamekuwa. Kama zamani ulikuwa mzinzi, ukiwa mpya haui. Kama zamani ulikuwa na hasira, ukiwa mpya haui. Haleluya. Maana hasira inakaa kifuani kwa nani? Kwa mpumbavu. Wewe huwezi kuwa mtu mpumbavu. Kama ulikuwa zamani huwezi kusamehe. Wengine hutumia kuokoka, wengine hutumia kusali. Wanasema kabla mimi sijaanza kusali nilikuwa siwezi kusamehe mtu, nikimkasirikia siwezi kusamehe. Kuto kusamehe kunaambatana na hasira. Anasema nilikuwa na hasira. Kuna wengine wakiwa na hasira povu zinawatoka mdomoni. Ukiona tu povu ni dalili za hasira. Hapo ukaage mbali, maana anaweza akachukua mwiko, akachukua chochote akakubonda nacho. Ana hasira tayari, huyu mtu ni mpumbavu, ameweka hasira. Haleluya. Lakini mtu akishaokoka huwa anashuhudia mabadiliko kwamba mara nilipompokea Yesu hasira iliisha, kisasi kili. Je, wewe ni miongoni mwa watu ambao husamehe watu kwa haraka? Kama uko hivyo, unahitaji kuipata hii faida ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yale yanapita, tazama Mapya. Haleluya. Zamani alikuwa hawezi hata kufurahi, lakini baada ya kuokoka anajua kufanya nini? Kufurahi, kwa sababu hasi mtu wa kale. Watu wa kale unakunja nditi ya asubuhi mpaka jioni, Jumatatu mpaka Jumapili. Na wanasema mtu anayekasirika mara nyingi huzeeka mapema. Kuna mtu sura yako imezeeka kwa sababu ya kukasirika kasirika tu. Shindwa katika jina la Yesu. Wewe ni kiumbe kipya, unakuwa mtu mpya katika Kristo. Ya kale yanapita, unakuwa mtu mpya sasa, unatembea katika upya. Haleluya, haleluya. Na mimi mwenyewe hapo namshukuru Yesu, ninashuhudia maana amenifanya kuwa mpya. Zamani nilikuwa sijui kutabasamu, lakini siku hizi kwa Kristo natabasamu. Haleluya, haleluya. Na hii kuna baba mmoja niliwashuhudia, alinifundisha, alisema kutabasamu unaanza kupractice. Ukivaa kiatu kipya unaanza kujifunza kutembea nacho. Ukiwa umeokoka unaanza kujifunza mambo ya wokovu, kutembea nayo katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiwa kwenye wokovu unatembelea mambo ya wokovu, si ndio? Haleluya. Nilikuwa sijui kutabasamu na nilijua tu ni sawa tu, lakini yule baba aliposema natamani kutabasamu na shindwa. Yule baba aliposema alijifunza, na mimi nikasema basi naweza. Nikaona naweza, na nikawa na maana sura zetu wengine tukinuna kwa kweli ya tumejaliwa hivyo, yaani tunatisha, yaani unakuta mtu anakuogopa hivi. Kwa hiyo inabidi wewe ndio ujichangamshe. Hata wewe mwingine unaweza ukajijua hapo kwamba ili mimi